Yes, hii ni PMTV, mimi naitwa Fredo Mbunji, Maya Gashish. Taarifa ya leo ni taarifa nzito na ya kusikitisha kwa Afrika na dunia nzima kwa upande wa hip hop, kwa sababu usiku wa kuamkia leo tumempoteza rapa nguli kabisa toka South Africa, rapa AKA. Taarifa zinasema kwamba AKA alipigwa risasi usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana nje ya mgahawa uko Durban, South Africa. Sasa Joh Makini ni moja kati ya watu ambao washaifanya naye kolabo kwa hapa Bongo, na kolabo yao ilikuwa ni ngoma kubwa. Klabu yote ukitembea Don't Bother inapigwa na popote pale ilikuwa ikichapwa. Kolabo hii ilitoka mwaka 2015 kuelekea 2016. Sasa Joh Makini tuko naye, yeye pia ana ya kuzungumza kuhusu rapper AKA. Walikutana vipi na je, walipoenda kushuti video South Africa aliona mshikaji na maadui kiasi gani na vingine kibao. Joh Makini huyo hapa.
Kiernan Forbes aka kama wengi ambavyo wanamfahamu, mimi nilifahamiana naye alipokuja Dar es Salaam 2015. Ndo kwa mara ya kwanza tulikutana face to face kujadili kuhusiana na collab yetu ambayo tulifanya pale 777. Tulipata chakula cha mchana. Kusema kweli jamaa, kwa namna ambavyo alikuwa alinipokea, maanake mimi kama yeye alinipokea, maanake mimi nilimkuta pale, tulikubaliana tukutane pale. Jamaa alituonyesha respect ya hali ya juu sana, na ni mtu ambaye tayari alikuwa ameshafuatilia ngoma zangu, alikuwa ameshakubali kile ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo ilikuwa rahisi yeye kukubali kufanya kazi na mimi, hakukuwa na attitude yoyote, na ni mtu ambaye kwangu mimi sikuwahi kumuona kama ni mtu yoyote mwenye matatizo katika kazi za ushirikiano iwapo anakuwa ameamua kufanya, kwa sababu hata mazingira ambayo tulifanya naye kazi yangu, nakumbuka kulikuwa kuna ngoma mbili ambazo alitakiwa kufanya kwa siku moja na muda ulikuwa hautoshi, alikuwa anatakiwa aondoke. Actually ilibidi tuheshimu hiyo, kwa sababu nilikuwa nahisi kabisa kwamba pengine wakati anafanya kazi ya Diamond usiku pale anaweza akachoka, na huwezi kumlazimisha mtu akifanya kazi afanye kazi mbili kwa siku moja. Lakini jamaa yeye aliendelea kuinsist kwamba wewe usijali, kama wewe utaendelea kuwa hapa studio, mimi nikimaliza kazi na Diamond tutapiga na wewe kazi yako. Nakumbuka tulikaa studio pale sisi mpaka asubuhi alfajiri fulani hivi. Tukaanza kazi yangu pale kwenye saa 11 alfajiri, 12. Can you imagine mtu amefanya kazi usiku kucha na akaona hawezi kuondoka pale studio bila kufanya hiyo kazi ambayo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo nakumbuka tulimaliza session pale, ilikuwa studio za THT, ilikuwa kama kwenye saa 3 asubuhi hivi, imagine. Na alikuwa poa, tukamchukua tukamrudisha hotelini, then kuanzia hapo tukawa tukiwasiliana tu kama marafiki, kama washikaji. Baadaye tukajiandaa tukaenda South Africa tukafanya music video, ngoma ikatoka. So kwangu mimi ni mtu ambaye namuona alikuwa anaitakia mema sana, anautakia mema muziki wa hip hop ya Afrika. Ndio maana alikuwa mwepesi kushare kile ambacho alichokuwa nacho na watu wa nchi nyingine. Kwa hivyo kama Waafrika, muziki wa Afrika na African hip hop kiujumla, tumepoteza mtu muhimu sana ambaye hata ukiangalia aina yake ya ufanyaji kazi, mtu ambaye anapambana kila siku kufanya vitu vipya. Yani ni mtu ambaye ukisikiza muziki wa AKA ana sound ya kipekee, alafu jamaa ujue pia ni producer. Kwa hiyo ana play part kubwa sana wakati wa utengenezaji wa muziki wake. Ni mtu ambaye ame play part kubwa sana kuifanya hip hop ya South Africa ifike hapo ilipo na Afrika kiujumla yani. Kwa hivyo tumepoteza mtu, lakini hatuna la kufanya. Sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga. Though nadhani kuna vitu inabidi, unajua muziki wa hip hop umetoka Marekani umekuja huku, sio mbaya tukaacha yale ambayo yanafanyika kule Marekani, tusichukue kila kitu tukaingiza kwenye utamaduni wetu huku, kwa sababu haya mambo ya kuanza kuuana wenyewe kwa wenyewe kwa risasi, mama ambayo tumezoea kuyasikia katika nchi za magharibi. Kwa hiyo sidhani kama ni kila kitu tunatakiwa siku ukichukua tuingize kwenye utamaduni wetu. Sisi tuishi kwa peace, kwa sababu bado ni wachanga, ili tuweze kujenga industry yetu. Rest in peace Kiernan Forbes aka. Till we meet again, King. Bless up.
Endelea kusubscribe channel yetu ya PMTV kupata update kibao za kiburudani. Mimi naitwa Fredo Mbunji, Maya Gashishi, Boom Selector.